Kwa hiyo kwa kutukuzwa huko Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kati ya neema alizopewa kwa ajili ya umma wake, akapewa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunao na baadhi ya watu wanaochezea kwa kutojua faida zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza mara kwa mara maneno haya nitakayoyasema pindi tu utakapokuwa umekuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, akisema qad jaakum shahrun mubarakun, hakika umekujilieni mwezi uliobarikiwa. Huu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameubariki. Una kila unalotaka wewe ndani ya mwezi huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauzungumzia kidogo mwezi mtukufu wa Ramadhani akisema, sayyidu shuhur shahru Ramadhani, bwana ya miezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ndio mwezi ulio bwana wa miezi mingine, kwa maana ya kwamba ndio mwezi ulio mkubwa kwa utukufu na fadhila zake kuliko miezi mingine yoyote unavyoifahamu. Kama vile ilivyokuwa bwana wa masiku ni yaumul Jumaa, kama vile ilivyokuwa bwana ya usiku ni usiku wa Lailatul Qadri, basi bwana wa miezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kwa uchache, kwa kutumia dakika hizo nilizozipewa, tuangalie kidogo fadhila ambazo tunatakiwa tuzichume au tunazipata kwa kujishughulisha na ibadati mbalimbali ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza ya kuwa kutokana na utukufu wa mwezi huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kundi la malaika maalumu. Malaika hao kazi yao ni kupokea ibada zinazofanywa katika mwezi huu na kupokea dua za watu wafungaji wanaofunga katika mwezi huu. An Abdillahi radhiallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdillahi radha Mwenyezi Mungu zimwendee, anna sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wakkala malaikatihi biduai saimin, amewawakilisha malaika wake kupokea dua za watakaofunga. Waqal, na akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbarani Jibril an rabbihi, malaika Jibril amenifahamisha mimi habari zinazotoka kwa Mola wake. Zasemaje? Annahu qal, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ma amartu malaikati biduai li ahadin min khalqi illa ustajabtu lahum fi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ma amartu malaikati, sikuwaamrisha mimi malaika wangu, biduai li ahadin min khalqi, kupokea dua ya yoyote katika viumbe vyangu, illa ustajabtu lahum fihi, isipokuwa mimi nitawajibia hao malaika ndani ya dua hiyo. Hii ni mojawapo kuonyesha kuwa kwa utukufu wa mwezi huu dua ya mwenye kufunga inakuwa haina pazia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupokea dua za viumbe vyake ambavyo havimshirikishi, hupokea dua za viumbe vyake ambavyo havimfanyii istihzahi, hupokea dua za viumbe vyake ambavyo havimfanyii mchezo, vinafuata yale aliyoamrisha. Na miongoni mwa viumbe havyo vivyo ni malaika. Kwa nini? Innahum la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale walioamrishwa na wanatenda kila walioamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bila shaka ni kwamba kiumbe wa design hii atakapokuwa anakuombea dua au atakapokuwa anakupokelea dua yako na kukuombea kule ifike, bila shaka itakuwa haina pazia. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, mwezi huu ni mwezi ambao tunatakiwa sisi tuchunge sana ibada zetu, tufanye sana ibada usiku na mchana, lakini tuwachunge sana jamaa zetu na ahali zetu mbalimbali na marafiki zetu wa karibu. Na ndio kuona hivyo maswahaba radhiallahu anhum walikuwa wakali mno unapoingia mwezi huu. Viongozi waliotangulia walikuwa wakali mno unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mfano halisi ni hadithi ya Ali bin Abi Talib wakati wa utawala wake, kama anavyosema maneno anna amiri almu'minina Ali bin Abi Talib, kwamba amiri wa waumini Ali bin Abi Talib ata bin Najashi kad shariba al-khamra. Siku moja Aliletewa mtu ambaye ni Najashiyu. Huyu bwana alikuwa amekunywa pombe fi shahri Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia viongozi walivyokuwa wakichunga mipaka ya dini, walivyokuwa wakichunga mwezi huu na fadhila zake, kuhakikisha kwamba kila mmoja anastafidi na anafaidika. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib akaletewa mtu aliyekunywa pombe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kuuliza chochote na kusema lolote. Fadharabahu 80, akamtandika yeye bakora 80 za kulewa. Thumma habasahu lailatan, kisha akamchukua akamfunga usiku mzima, akamtia jela usiku mzima mpaka asubuhi. Pombe zimemuisha yule mtu. Kesho yake thumma daabe, Ali bin Abi Talib akamuita yule mtu, akasema muiteni yule mtu. Alivyoitwa, yani minal ghadi, hiyo kesho hiyo, fadharabahu 20 sauta, akamtandika tena bakora 20. Kwa hiyo jana akapigwa 80, asubuhi leo apigwa 20, jumla ni bakora 100. Faqal, akasema yule bwana aliyetandikwa, ya amiri almu'minin, ewe amiri wa waumini, dharabtani, ulinitandika mimi 80 sauta, fimbo 80, fi shurbi alkhamri. Hizi najua ni kwa sababu ya kunywa pombe, na ndio hadi ya mtu mwenye kunywa pombe hata katika miezi ya kawaida ni kutandikwa bakora 80 akiwa ni muungwana, akiwa ni mtumwa ni kutandikwa bakora 40. Hayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akatambua yule akasema, umenipiga mimi bakora 80 juu ya kunywa pombe. Fahadhihi ishiruna ma hiya, je, hizi 20 ulizozitandika ni kwa sababu ya nini? Faqal, akasema Ali bin Abi Talib, hadha lijuratika ala shurbi lkhamri fi shahr Ramadhani, hizi nimekutandika kwa sababu ya kunywa kwako pombe ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa nini, wa Ramadhani. Kuonyesha kwamba ni mwezi ambao hautakikani utani, ni mwezi ambao hautaki mtu afanye porojo, ni mwezi ambao hautaki mtu apoteze mataimu yake kwa kufanya vitu ambavyo havina maana. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, nikimalizia malizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza moja kati ya malipo ambayo mfungaji atayapata katika hadithi yake ya Isra aliposema, lamma usriya bi ila sama, zama mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nilipopelekwa katika mbingu, dakhaltul janna, niliingia peponi mimi. Nilipoingia peponi, faraaitu fiha qasran min yaqutatin, nikaliona katika pepo hiyo jumba kubwa ambalo limetengenezwa kwa yakuti. Yakuti ni moja kati ya mapambo. Na kwa ufupisho wa hadithi hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akalielezea sifa yake lile jumba, ni kwamba ni jumba lililokuwa limetengenezwa kwa mapambo ya aina mbalimbali. Au ukiwa nje, riwaya zingine zasema utajua pale nje ndiyo ndani, lakini ukiingia ndani utajua ndio kule nje. Kwa maana ni jumba ambalo si la utani, ni jumba ambalo la kifahari mno. Sasa fakultu ya Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nikasema kumuuliza, e Jibril, liman hadha alqasru, ni la nani hili jumba? Faqal, akasema Jibril alayhi salatu wassalam, liman ataba alkalam, jumba hili kwanza atakayelimiliki ni mwenye maneno mazuri. Maneno mazuri tutafsiriwa kwa design mbili. Design ya kwanza ni mtu ambaye ulimi wake watu wamesalimika kutokana na machafu ya ulimi wake, na ndio sifa haswa ya Muislamu. Muislamu atakiwa ama akiwa yuko katika mjadala au katika jambo lolote ambalo lampaswa azungumze, kabla hajazungumza atakiwa atafakari, hili nitakalolitoa lina faida na watu au nitaharibu? Ikiwa ni jambo la ovyo, basi atakikana anyamaze Muislamu huyo, kwa sababu hakuna haja kwamba kila kitu lazima wewe uzungumze. Kuna mengine atakiwa ukae kimya. Kwa hiyo akatutafsiria akatuambia hili ni kwa yule atakayechunga maneno, ikawa watu wamesalimika na ulimi wake. Lakini man ataba alkalam, wakatafsiria tena wakasema ni yule ambaye ulimi wake umepituka kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hayo ndio yaye ni maneno yake mtu huyo. Kwa hiyo hili jumba atalimiliki. Lakini wa adama siyam, na yule atakayedumisha kufunga. Siyamu gani? Shahru Ramadhani, yani manswama Ramadhani, Ni yule mtu ambaye atadumu kufunga Ramadhani alafu kisha ikawa hajafungua hata siku moja pasi na udhuru wa kisheria. Wa at'ama at'am, na mtu mwingine ni yule atakayelisha chakula. Atakayelisha vipi? Atakayewalisha jamaa zake, akailisha familia yake kwa ikhlasi, ikawa anawalisha lakini ana ikhlasi ya hali ya juu, kwamba anataraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo hili. Lakini watahajjada billaili wannasu niyam, juma hili pia ni ya yule atakayefanya tahajjudi, atakayeswali swala za usiku na hali watu wamelala. Kwa hiyo tumeona hapa kwa mujibu wa mada yetu ni kwamba mfungaji ni mmoja kati ya watu ambao watamiliki jumba hilo. Ndugu zangu watukufu, kutokana na uchache wa muda, maneno yangu ni mengi, lakini nifupishe kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inayosema, inna abwaba samai tufattahu fi awwali lailatin min Ramadhan, hakika milango ya mbingu yote ile inafunguliwa katika siku ya mwanzo, usiku wa mwanzo inapoingia Ramadhani. Mwezi unapoandama tu milango ya mbingu yote inakuwa wazi. Aendelea Mtume swalla sallam, wala tukhlaqu ila akhiri lailatin minhu, na wala haifungwi hiyo milango isipokuwa inapokuwa usiku wa mwisho wa mwezi wa Ramadhani, kama ni mwezi 29, kama mwezi 30. Sasa Mtume swalla sallam atoa faida kwa umma wake, asema falaisa min abdin yusalli fi lailatin minhu, hapana hata mja mmoja katika ummati wangu ambaye ataswali katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, illa kataba Allahu lah bikulli sajidatin, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamwandikia kwa swala hiyo kila sijida 1500 hasana, mema 1500. Usiku unaanzia saa 1. Kwa hiyo kuanzia swala za usiku, na swala za usiku miongoni mwa qiyamul laili ni swala tarawih na witri na nyinginezo. Kwa hiyo ndani ya swala ya tarawih ile ambayo ni katika qiyamul laili, sijida moja tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia mtu amefanya mema 1500. Wabana lahu baitan fil janna, na kwa sijida hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi. Sasa yule mwenye rakaa 8 utakuwa kuna sijida ngapi? Yule mwenye rakaa 20 utakuwa kuna sijida ngapi? Utakuwa una nyumba ngapi wewe kama ulijipinda kutokea Ramadhani ya mwanzo? Lakini nyumba hiyo min yakutatin, inajengwa kutokana na yakuti, la sabuna alfa babin, nyumba hiyo ina milango 70,000. Hiyo nyumba atakayopewa huyo mwenye kusujudu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sijida moja ina milango 70,000 min dhahabin, milango yote ya dhahabu. Wakana lahu bikulli sajidatin sajadaha min laili au nahari, na atapata pia kwa kila sijida nyingine yoyote atakayosujudu yeye mchana au usiku. Shajara, atapata mti. Fa idha sama awwala yaumin min Ramadhani, na pindi atakapofunga Muislamu siku ya mwanzo tu katika Ramadhani, ile siku ya kwanza tu, ghafara lahu ma kulla dhanbin taqaddam, Mwenyezi Mungu anamsamehe yeye kila dhambi iliyotangulia. Kwa hiyo tupata ujasiri wa kusema hapa, kama mtu alifunga kwa ikhlasi, sisi sote tu watakatifu, hakuna mwenye dhambi. Na ndio hadithi ya Mtume swalla sallam yenye kusema sana katika kila kinara, man swama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Sasa wewe wapinga maneno haya, kama wapinga wewe utakuwa si Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Hii ni automatic kwa kufunga tu, kabla haujakaa chini hata kufanya toba, kufunga tu kwanza madhambi yote yanaondoka. Wakana lahu bikulli yawmin yasumuhu kasrun, Mtume swalla sallam asema, na atapata Muislamu kwa kila siku atakayofunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kasrun, atapata lijumba lahu alfa babi. Jumba hilo lina milango 1000 min dhahabi, ya dhahabu. Wastaghfara lahu 70,000 malakin, na wanamtakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu malaika 70,000 kila siku. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamalizia malizia hapa, isiwachoshe sana sisi wengine waongeaji. Anamalizia kutueleza kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lulutupu.
kiasi ambacho mfungaji kila anachokifanya kwake inakuwa yeye ni ibada na anapata malipo. Mfano asema Mtume swalla sallam, annaumu saim ibada, usingizi wa mwenye kufunga ni ibada. Mwenye kufunga akiingia msikitini kaka itikafu au hakunuia itikafu, akaamua alale tu au chape usingizi, au yuko nyumbani kwake tu akoroma, thawabu zaingia. Na jambo hili hakuna katika miezi mingine yoyote. Wasamtuhu tasbihun, na akinyamaza yahesabika kuwa anamsabihi Mwenyezi Mungu. Yaani bado hujasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, umenyamaza kimya, lakini wahesabika kuwa unamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amalahu mutaqabbalu, na matendo yake ni yenye kukubaliwa. Wa duaun mustajabu, na dua yake ni yenye kujibiwa. Ndugu zangu, kwa kumalizia mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, enyi ambao mmeamini, mmefaradhishiwa, mmelazimishwa juu lenu kufunga kama walivyolazimishwa walio kabla yenu. Lengo la'allakum tattakun, ili mpate kuwacha Mungu. Kwa hiyo kumbe twafundishwa ucha Mungu, na ucha Mungu ni kutoa sadaka, ucha Mungu ni kuwakirimu mayatima, ucha Mungu ni kusimama qiyamul laili, ucha Mungu ni kuswali swala zote, ucha Mungu ni kusoma Qur'ani na yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo mpaka sasa kila mmoja ajijua kwamba yeye enda feli au yeye atakuwa ni mwenye kufaulu. Ndugu zangu watukufu, ibada za kufanya katika mwezi huu ziko nyingi. Tujitahidi sana kufanya ibada mbalimbali, na nyingine ni nyepesi mno. Mfano kufuturisha. Watu wengi wafikiri kufuturisha mpaka upike mapilau na manyama mengi au upike maviazi mengi, watu wakae chini uwafuturishe. Kufunguza ama kumfuturisha mtu ni kumpa kitu cha mwanzo kitakachopita katika koo yake baada ya adhana au baada ya kutimia wakati wa kufungua. Kwa hiyo hata nitende, hata ukimpa chungwa, hata ukimpa maji, ni Muislamu gani humu ndani ashindwa kuweka oda ya machungwa pale kila siku anunue machungwa 10 kwa shilingi 1000, yakatwe bale 20, Waislamu waliofunga wapate? Nani ashindwa? Sisemi kuwaita watu wafuturishe nyumbani. Machungwa yale washindwa kununua tenda zima, washindwa kununua safreti nzima, washindwa kununua machungwa ya shilingi 2000, washindwa kununua machungwa ya shilingi 1000 kuwafuturisha watu. Na miongoni mwa thawabu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atakayemfuturisha Muislamu mmoja, Mwenyezi Mungu humfutia madhambi yake yote. Kuna jambo gani kubwa kama kufutiwa madhambi? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min saim yahdhuru qauman yat'imuna, hakuna hata mtu mmoja ambaye atawahudhuria watu ambao wamemtaka aende akafuturu hapo, illa sabahat lahu a'lauhu, isipokuwa viungo vyake vinamsabihi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya yule mtu na kwa ajili yake. Wakanat salatu almalaikati alaihi istighfar, na malaika wanakuwa pale, yule bwana wakati anafuturu, malaika maelfu kwa maelfu yamemzunguka pale, yanamitakia istighfari yule anayefuturu na yule anayemfuturisha mtu. Namalizia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yaeleza mambo matatu au vitu vitatu vilivyoandikwa katika ubao wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vitu hivi ni vyenye kufaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna mirahillah, hakika katika ubao maalum wa Mwenyezi Mungu huo, thalathatan, kuna mambo matatu ama vitu vitatu au watu wa aina tatu wameandikwa. Wa kwanza, atahajjada billaili, ni mtu mwenye kufanya tahajjudi usiku. Wa pili, wa iftaru lisaim, ni mtu mwenye kumfuturisha aliyefungua. Ukimfuturisha mtu aliyefunga akafungua kwa sababu ya iftari yako, wewe jina lako direct linakwenda katika ubao wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maalum wenye watu watatu tu. Waliqa'il ikhwani, na mtu wa tatu ni yule mtu ambaye ni mwenye kukutana na ndugu zake na kuzungumza.